Story.
The deaf in any country are a language minority since their mode of communication is used by a very small population. In Kenya, as of 2009, out of an estimated population of 38.7 million people in Kenya, about 600,000 Kenyans are deaf. Now, currently, the population has risen to about 6% of Kenya's current population, amounting to an estimated 2.7 million deaf Kenyans. Their main mode of communication is sign language, which is not very popular among Kenyans. This has proven difficult for them to have opportunities unlike the hearing populace. However, some of them have come together and formed chamas to enhance their welfare, boost their economic status, and build each other socially. Here at the Chamaa Show, we are all about inspiration, and Steve brings us an amazing story.
Hello, mko vipi? Jambo tena. This is yet another special edition of the Chamaa Show and I am your host Steve. Tumekuwa tukiwaambia kwamba kila wakati tuna make sure tunasoma message zenyu, tunawasikiza mahali mnataka tuingie kwa ground mashinani, na sasa leo nataka kuwashika mkono pole pole tuingie into this very intriguing, educative yet very inspiring show ambayo iko na watu ambao wamejikusanya kwa pamoja with a uniqueness. So kama umekaa nyumbani unadhani ati ya kwamba uko na disability hauwezi fanya kitu, hauwezi ukashikana na wenzako so you can make ends meet, then you are wrong because this particular one is gonna move you. So niko na watu ambao ni watu specialist sana, wanajiita the Nairobi Deaf Women's Group. Wameshikana kwa pamoja na wanaelimishana na wako na mambo ambayo wanafanya kama chama. Kwa hivyo nini unafanya nyumbani and you have everything, you have all your organs working. This is so inspiring to you, so stay tuned until the end. Na kama unawacheki ni wasichana wengine ni wamama warembo tena sana, wameingia kwenye manukato, kwenye makeup, kwenye salon. Hawabahatishi. So mko fiti? Mko poa?
Poa kabisa.
Mko fiti kabisa. Ningependa pengine niwajue kama Nairobi Women Deaf Group, niwajue kila mtu ajiintroduce, tujue nani ndio nani.
So my name is Elizabeth Kamala.
Mrembo.
My name is Esther Okumu. Hello. So my name is Caroline Aoko. And my name is Winnie. My name is Martha Waithera.
Ule naangalia hizo nywele amepiga hesabu yake ikaingia na mnakaa fiti. Mrembo hapa.
Asante sana.
So pengine ningetaka kujua kutoka kwa mrembo wetu upande ule, mlishikana lini, mlijuaje ya kwamba mlitafutana vipi hadi mkajigroup kama kikundi ambacho sasa ndio nyinyi hapa kusema?
Nikianza hii story yetu, kweli tulianza kitambo kidogo, tusema kama hapo 2011 tuliitana pamoja kikundi cha wanawake, tulikuwa tuna kitu ilikuwa inaitwa revolving funds, tulikuwa tuna chama changu, tulikuwa tunachanga pesa kama merry go round. Tukaendelea baadaye hapo around 2012 tukajisajili, lakini hapo hiyo time watu wengi walikuwa wametoka toka kidogo. Sasa kulikuwa na wengine wapya walikuja, tukajiunga tukafanya pamoja, alafu tukaamua tukasema, ai, huwa tunachanga pesa lakini tunahitaji faida. Kwa hivyo tunahitaji kitu kama 10% ili tuhakikisha kwamba tumesonga. Alafu ili watu wakuwa maybe wanaweza chukua loan ya 5,000 na wanarudisha pia interest, ili tuone jinsi ambavyo kikundi kinaweza jikuza vizuri. Lakini tulikuwa tunagawana pesa visawa tu, hata mtu akichelewe asipochelewa, tulikuwa tunagawa pamoja. Kuna wengine wenzetu wamekuwa wakijiunga nasi wakitoka, saa zingine tunakuwa watu kama 30, saa zingine 15, saa zingine pia tunakwama. Tunaendelea tu, miaka nyingi tumekuwa tukiendelea, saa zingine tuko wengi, tumesonga kabisa. Saa hizi tuko miaka kama 10 tangu tuanze, na tumekuwa na wenzetu ambao hawana kazi, wamekuwa wakitoka, na wakati ambao wanajipanga vizuri tunawakubali, wanajiunga nasi tena.
Vizuri sana. Na pengine nikienda nikiuliza, wakati mnajikusanya kama kikundi, Are there other people with special disabilities ama ni deaf peke yao? Kuna watu ambao ni members ambao pia wako na other disabilities ama?
We are only the deaf. So in our group, you can even have a loan of 100,000. We go on well. By December, I think we add something like half a million and we share with the members together. So if maybe someone doesn't have employment, we try our best to help them without any problems, financial problems. We don't do businesses together. It's more of a sole proprietorship. If I want to do something, I can maybe borrow a loan and do what I want. We have not yet started one business or income generating activity together. If we wanted one business together, it will require a lot of money, which we don't have at the moment. So our objective is just to help us with the small income that can sustain us in terms of business. That's all. Hata mimi pia nilijiunga na kikundi cha wamama kwa sababu pia nina nia hapo mbeleni kuanza biashara yangu. Mi pia nataka niwe mwanamke ambaye anaangazia mbele. Mi pia nataka niwe na pesa kwa sababu mimi ni kijana saa hizi. Kwa hiyo nataka wakati itakapofika nitakuwa mwanamke mkubwa kabisa, hata mimi pia nitakuwa na pesa na nikuwe na majivuno kama kijana ambaye ana pesa pia.
Wow. Ningeomba Wakenya tafadhali tuache mchezo, tuache mchezo, tuache uzembe. Now look at this special team, they have a uniqueness. They can communicate but they are deaf. Wanakutana, kila mtu ana biashara yake na wanaweza pata they spare time for each other. Nini tunafanya mtaani? You have everything working. Kikazi ni kukopa, tushane mzinga. They have a uniting factor inawaleta kama chama. What are the challenges that you think you cannot overcome? They are telling you it is always possible. Nini inatusumbua? Let us wake up and smell the coffee. Now back to you pretty young ladies. So ningetaka pengine nijue exactly biashara ile ambayo unafanya na una deal na kina nani kwa ile biashara yako, na je kuna challenges?
I sell clothes for women. I work at Kikuyu. Regularly, I encounter challenges with the hearing customers because of using sign language, which is not understood by most of them. So mostly I try to localize my signs so that they can understand easily. Sometimes challenges come from the county council officers. They try to block us so much. Some will even say a deaf person cannot work around here. You're not allowed. So they're saying that no, this place it's only someone who can hear. But I fight for my space so that I work hard. So I usually fight to ensure that my own business prospers. Yes, just to show them that I can work as well.
Wow. Ndio mkakaa chini hivi mkafikiria mambo ya kufungua chama. Hilo wazo lilitoka wapi?
Sisi kama wanachama tulikaa chini tukaangalia, tukasema kuna wenzetu hapa katika jamii ambao wana uwezo wa kusikia na wanafanya biashara na wana familia kama sisi. Sisi pia tukakaa chini tukasema nasi pia badala ya kupoteza nafasi na wakati, badala ya kuhangaika, si ni vyema tukae tujiunge pamoja kama kikundi na tuamue tutaanza hata kama ni na 500, tufanye mzunguko, maybe go round, maybe 1,000 hivi, tuendelee tu kama wanachama. Pia kuna wenzetu ambao walikuja wakajiunga nasi, kuna ambao walitoka. Kuna hao wenzetu ambao pia wamekaa nyumbani tu hawana kazi, tumeamua tuwasaidie, na pia tunaendelea kuzungumza nao. Na pia hatusahau, hatujisahau na tusahau wenzetu. Kama kuna mwenzetu ambaye ana changamoto mbali yoyote, tunaenda tunazungumza na yeye. Kama kuna mtu ambaye alijitoa katika kikundi, tunazungumza naye na anarudi pia. Wengine pia hawajarudi pia, sawa.
Don't you go anywhere. We'll be right back after the break.